Alikuwa anayaeleza na watu wanadhani kuwa ni ndoto, yamethibiti bila shaka yoyote kwamba yanawezekana. Nichukue nafasi hii nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwanza kwa kubeba maono haya kwa niaba ya Watanzania wote. Alipoingia madarakani alisema tena mara nyingi sana kwamba yeye anataka kuwa rais wa wanyonge, akafanye kazi ya kuwahudumia Watanzania, lakini muhimu sana kubadilisha sekta ya madini itoke kuwa sekta ya kulaumiwa iwe sekta.
Wapo waliokubeza kwa kujenga ukuta huu. Hatujui tuliibiwa mawe mangapi yenye uzito tunayoyaona leo kwa kukosa uzito huu. Ujasiri wako unatufanya Watanzania tuandike historia kubwa ndani ya dunia yetu. Utaendelea kuwa mfano rais wetu wa dunia hii na wengi watakuja kujifunza Tanzania. Hongereni sana Watanzania.
Pesa niliyopata leo nategemea kufanya maendeleo na kujenga mall kwa ajili ya familia na kujenga shule kwa ajili ya maendeleo. Kwa kweli.
Na hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania sisi matajiri.